Lakini saa ipo ya kufufua. Maanake kama kuna saa ile inayokuja ambaye yeye atashuka na mawingu, maanake pia anaweza hata sasa akashuka na mawingu akatembea katikati akatufariji mioyo yetu. Hatutaki kutembea tu, tunasema tunamsema tu, tunamsikia tu, tunamsikia tu.
Yes, Daddy.
Habari ya kusikia mimi nimechoka.
Yes, it is true. True, Daddy.
Hivi Yesu akitokea akatembea huku na ile mawingu anabebwa tu, alafu unamuona, alafu unajaa nguvu ya Roho Mtakatifu, alafu unafurahi. Nini kitakutingisha tena kwa Yesu?
Amen.
Sasa tulipoenda ilikuwa ni mkutano fulani wa kule kijijini Masaini. Sasa kule angalia hiyo nguvu itakapokuwa inawabeba watu. Angalia nguvu itakavyokuwa inafanya, na hii nguvu itakuwa ni itatengeneza mkondo wa watu maelfu kumiminika hapa Ngaramtoni katika jina la Yesu.
Yes, Daddy. Jesus.
Yaani nguvu hii ya leo itatengeneza watu wengi watakao kuja hapa katika jina la Yesu.
Napokea.
Yaani watu watakumiminika wiki inayokuja, kuanzia wiki inayokuja, ibada ya Jumatano, ibada ya Alhamisi, ibada ya Ijumaa, Jumapili na kuendelea mpaka tufikie ndoto ya pale ambayo tunaimba katika jina la Yesu.
My God.
Umeshaandika hapo? Umeshaandika eh? Okay, Ufunuo 5 anza mstari wa 3. Ningekuwa sio mvivu ningekwambia wa kwanza, lakini kwa sababu watu ni wavivu, acha tu tuanze 3 mpaka 5. Alafu uone tu kitu kidogo hapa. Yaani upako huu nimeutathmini, haupo katika nchi yetu. Lakini bado nchi yetu haitambui, na atakayefanya ili utambulike ni wewe.
Yes, Daddy.
Lakini na wewe bado kichwa ngumu. Taivunja leo hiyo kichwa chako.
In Jesus' name.
Yaani unakuwa na vitu ambavyo vinaweza kusababisha maajabu yatokee ili ubarikiwe zaidi. Unajua watu hawajui eh? Niwaambie.
Yes, Daddy.
Hivi leo ukileta milioni yako ama 20 au 10 na ngapi, ikaweka huduma ikawa vizuri, na mimi labda nikienda kwenye ile kampeni ya kutengeneza TV yangu nitaenda, na mimi napendwa na watu jamani, mjue hiyo.
Yes, Daddy, sana.
Ukae ukijua kichwani kwamba hakuna mhubiri anayefanana na mimi.
Yes, Daddy.
Oh yeah.
Oh, yeah.
Oh yeah. Yaani hawajaelewa eti.
Kabisa.
Tumsifu. Waambie hao watu. Ngoja niparagane mwenyewe. Alafu siku sasa ndio Tanzania imenielewa, na wewe ndio unabaki kushangaa, kweli alikuwa anasemaga hivi. Mimi Mungu amenipa kitu inaitwa kibali.
Yes, Daddy.
Yaani siku Tanzania itaelewa kwamba kuna mtu kama mimi. Acha mchezo. Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu mimi nilikufa nikafufuka. Mungu amenipa kibali kipya kabisa. Yaani kibali ambacho hakipo. Yaani ningependa uelewe hii ukafanye jambo fulani.
Yes.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi.
Okay, kwa sababu wewe ni mchangamfu wa kusoma, anza mstari wa kwanza.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu
Kitabu kilichoandikwa ndani na nje
kimetiwa mihuri saba.
kimetiwa mihuri 7.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu,
Nikamwona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu,
ni nani astahilie kukifungua kitabu
nani anayestahili kukifungua kitabu na mihuri zake?
na kuzivunja mihuri zake?
Ehe.
Wala hapakuwa na mtu mbinguni
Mbingu kimya. Ni kama nilivyouliza, nani anaweza kusema mimi kweli nina kuzueka, nitaenda takata, nitauza kwa ajili ya Bwana? Hakuna anayethubutu. Anaonekana mjinga, ataonekana mpuuzi, ataonekana hajaokoka labda.
Ni dhambi kutoa. Ndio maana, kwa sababu haimaanishi mimi sina, wewe una. Kila mtu ana sehemu yake, kila mtu ana vitu vyake. Lakini kwa nini mtu ni mgumu kusema atafanya kwa ajili ya Bwana? Ataonekana amepotoka, ataonekana astahili. Ndio maana huyu naye anasema, nikamwona malaika alikuwa anahubiri akisema, nani, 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 nani anaye uwezo, mwenye mamlaka, mwenye uthubutu wa kuweza kufungua kitabu na mihuri yake saba, mihuri zake saba. Nani? Baada ya huyo malaika kusema hivyo, nini kilitokea?
Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu.
Yule malaika alikuwa na masikio ya kusikia mbingu, ya kusikia juu ya nchi, ya kusikia mpaka chini ya nchi, yani kuzimu. Akasikiliza kule mbinguni wale makerubi, wale maserafi, wale malaika, wale wazee, akawasikiliza wote, viumbe vyote vilivyoko mbinguni. Hakuna mwenye uthubutu wa kuweza kusema nitagusa kitabu hiki au nitafungua mihuri zake saba. Kimya. Akasikiliza duniani kama kuna mtumishi, nabii, mtume, askofu, nani na imamu, hayupo, hajasikia. Akafungua sikio lake la kusikia kuzimu, kama kuna pepo, kama kuna Lucifer, kama kuna joka, akasema majoka yote kimya, mashetani wote kimya, mashetani wote kimya, majini wote kimya. Hakuna ambaye ameweza kuthubutu kusema chochote juu ya kitabu na mihuri zake. Ehe.
Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie.
Yohana alipoona kilichojiri akalia sana, kwa sababu ameona kule mbinguni hawapo, duniani hawapo, kuzimuni hawapo. Akaanza kulia, akaanza kulia. Akaambiwaje?
Na mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie.
Ehe. Akaambiwa wewe usilie, maana una huruma. Unajua kuna watu wengine wakisikia kitu, kuna mtu sasa hivi ambaye angekuwa na hicho kitu nimesema angetoa. Inua mkono wako. Wewe anayesema kweli ningekuwa nayo. Wako wachache hapa ambao hawana, inawezekana hata ni wapangaji, anasikia kabisa ndani yani. Kwa hiyo anapoongea sana anaweza akawa anasikia kulia ndani, anaweza akawa anasikia kulia ndani, anaweza akawa anasikia yani mimi ningekuwa. Kuona upako wake ndani ya watu.
Today,
Mashetani hawatakuweza tena.
jina la Yesu.
Yuko Simba wa kabila la Yuda.
Yeah. Yeah.
Alishinda kila kitu.
Everything.
Na ndio maana anakuwa na confidence ya kuendea kile kitabu.
Yes, Daddy.
Hakuwa na wasiwasi.
Yes, Daddy.
Akachukua kitabu akafungua.
Ah.
Akaangalia nyuma, akaangalia ndani.
Yeah.
Akaanza kufungua kila muhuri.
Yes.
Muhuri wa uponyaji umetimia, akaweka tiki.
Yes, Daddy.
Muhuri wa ukombozi umetimia, akaweka tiki.
Yes, Daddy.
Muhuri wa worship akaweka tiki.
Yes, Daddy.
Muhuri wa baraka kwa watu akaweka tiki.
Yes, Daddy.
Akaanza kuweka tiki. Akaanza kuweka tiki. Akaanza kuweka tiki. Yupo leo, yupo leo.
Napokea.
There is now.
Napokea.
There is faith now. Yupo Simba wa Yuda.
Hapa. My God, my God.
Simba kabila la Yuda.
Yuko hapa.
Simba kabila la Yuda.
Yuko hapa. Mesia.
Nilishangaa. Wazee walishindwa.
Yes.
Kuzimu ilishindwa. Mashetani wakashindwa. Freemason ikashindwa. Waaguzi wote wakashindwa.
Oh my God.
Wapiga ramli wakashindwa.
Oh my God.
Wanaume wote wakashindwa. Wanawake wakashindwa.
Yeah.
Watu warefu wakashindwa. Watu wafupi wakashindwa. Yohana akalia, lakini akasema mwenye ufahamu, usilie, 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 usilie.
Okay.
Yuko Simba wa kabila la Yuda, yuko Simba wa kabila la Yuda. Alishinda. Awe na ufahamu, awe na upako wa kuchukua kile kitabu na kuzifungua mihuri zake saba.
Yuko moja mbinguni. Yuko moja mbinguni. Yohana akasema ni Simba wa kabila la Yuda. Alishinda kaburi. Alishinda kifo na mauti. Alishinda bahari ya Shamu. Alitengeneza chakula jangwani.
My God.
Huyo ndio tunayemwabudu leo. Atawezesha maisha yako leo.
Napokea.
Atagusa uchumi wako leo.
Napokea.
Huyo pekee ndiye anaweza.
Anaweza.
Nikikaa naona anaweza. Nikisimama bado naona anaweza. Nikilala bado naona anaweza.
Anaweza.
Nikinyamaza bado naona anaweza.
Anaweza.
Nikihubiri bado naona anaweza.
Anaweza.
Nikicheza bado naona anaweza.
Anaweza.
Oh, huyo ndio utakayemwabudu.
Oh my God.
Huyo ndio utakayemuita.
Oh my Savior.
Jina lake anaitwa Simba kabila la Yuda.
Hey.
Simba kabila la Yuda.
Lion of Judah.
Simba kabila la Yuda.
Lion of Judah.
Ulishinda.
Yes,
Alishinda. Na leo bado ameshinda.
My God.
Yeye jana, leo na hata milele.
My God.
Alishinda, atashinda sasa.
Warrior.
Ataendelea kushinda kila itwapo leo.
Yes, my God.
Huyo ndio unamwabudu nimekaa.
Lion of Judah.
Huyo ndio unamwabudu nimekaa. Simba kabila la Yuda, come on, come on. Mwangalie jirani yako.
My God.
Mwambie usilie.
Usilie.
Mwambie atosha.
Yatosha.
Mwambie atosha.
Yatosha.
Mwambie atosha.
Yatosha.
Yupo Simba wa kabila la Yuda.
Yupo simba wa kabila la Yuda.
Yuko Simba wa kabila la Yuda.
Yupo simba wa kabila la Yuda.
Huyo ndio mwanaume pekee juu ya wanaume wote.
Huyo ni mwanaume pekee. Huyo wanaume wote.
Huyo ndio muweza pekee juu ya wenye uweza wote.
Huyo ni mweza pekee. Huyo wenye uweza wote.
Huyo ndio mwenye nguvu pekee juu ya wenye nguvu wote.
Huyo ni mwenye nguvu pekee. Huyo wenye nguvu wote.
Leo leo kama aliweza kwenda mbele za Mungu akashika ile kitabu, aya, leo atashika maisha yako kwa ujumla.
Leo, leo. Napokea.
Leo atashika maisha yako kwa ujumla.
Napokea.
Na akishika maisha yako, maisha yako yatabadilika.
Napokea.
Maisha ya barakato.
Napokea. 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 My Savior, my Redeemer.
Ngoja nikwambie.
Yes, Daddy.
Akili yako inafanya kazi?
Yes, Daddy.
Unaanza kuelewa hiyo nguvu?
Yes, Daddy.
Unaanza kusikia harufu ya hiyo nguvu?
Yes, Daddy.
Naona mbingu zinatembea mahali hapa.
Lord.
Naona mahubiri ya standard ya juu, standard ya juu.
My God.
Naona kuna watu wameinuliwa wanaelea katika Roho Mtakatifu.
Oh, Shanaliti.
Naona watu wengine wanazunguka.
Napokea.
Nikauliza hii ni nini? Akaniambia usiogope kwa sababu umegusa penyewe. Leo atabebwa na ile nguvu, ataingizwa kweli mpaka kwenye mahali anataka kwenda.
Oh. Oh.
Hata kama ghorofa ya 18 ni ndefu sana, iko lift leo itakubeba, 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 itakubeba.
No. Napokea.
Oh, makapalize kepanaza.
Oh my God.
Eliya akalia, Yohana akalia. Maana ni Mungu sana. Maana ni yeyote anayegusa maisha. Nikamwambia usilie tena.
My God.
Yuko moja. Wakule kuzimuni wameshindwa wote.
Oh.
Wakule duniani wameshindwa wote.
Oh.
Wahuku mbinguni wameshindwa wote.
Oh.
Yupo moja.
Moja.
Yupo moja.
Simba wa kabila la Yuda.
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 Ayayayaya, anapiga ngurumo zake. Atakapopiga ngurumo, haya watu watatawanyika. Mapepo yataanza kutawanyika. Majini yataanza kutawanyika. Mashetani yataanza kupiga sauti hizi.
My God.
Yupo moja.
Simba.
Yupo moja.
Simba kabila la Yuda.
Yupo moja.
Simba kabila la Yuda.
Yupo moja.
Umehubiri kimataifa, kimataifa baba.
Yeah? Yeah?
Umehubiri kimataifa.
Oh my God, oh my God, oh my God. Anaweza akafunga kwenye mkutano, akachukua kitenge akafunga kiuno, maana hawezi tena kukaa, na hata akitaka kukaa kukaliki tena, kwa sababu moto umewaka, kwa sababu shetani ameisha. Hata anabaki anashangilia, anakanyaga kanyaga namna hii.
Tuambie daddy.
Ngoja nikwambie.
Tell us, daddy.
Hebu muulize jirani yako. Umewahi kumuona simba?
Umewahi kumuona simba?
Akwambie.
Daddy.
Ngoja nikae kwanza.
Yes, daddy.
Mwambie sasa. Umewahi kumuona simba?
Umewahi kumuona simba?
Anasemaje?
Ndio amemuona.
Ulimuona wapi? Kwenye picha. Sasa muulize, umewahi kumuona Yesu?
Umewahi kumuona Yesu?
Anasemaje?
Ndio amemuona.
Wapi?
Neno la maombi.
Wapi?
Neno la maombi.
Sio kwenye picha.
My God.
Singapore nakuja, Singapore, I'm coming now.
We come to fall. Singapore.
Singapore popo.
Tunaenda.
Singapore popo.
Tunaenda.
Singapore popo.
Tunakuja.
Unajua kinachowaumiza watu wengi, kwanza hawamjui Yesu.
Yes, daddy.
Hawajawahi kumuona Yesu.
Yes, daddy.
Kwa hiyo hawajui cha kusema, wala wakitafuta hawana cha kusema.
Yes, daddy.
Kwa sababu ili upate cha kusema mpaka umekutana naye.
Yeah.
Kama Yohana alipoona yale maajabu yalipokuwa yanatokea kwenye mbingu, lakini akaona hakuna anayethubutu kuona, hakuna anayethubutu kugusa, akalia.
Yes, daddy. Oh.
Na mimi ni sauti ya kulia.
Iyo.
Nataka nilie juu ya Tanzania.
Yeah.
Maana sioni wa Tanzania wakishika kile kitabu. Maana sioni walimwengu wakishika ile kitabu.
Oh. Oh.
Marekani sioni ikishika kitabu.
Oh.
Wachina ndio sijaona kabisa wakishika kile kitabu. Na kitabu kimeshikiliwa na Yesu mwenyewe.
Oh. Yeah.
Somebody say fire, ya, ya, ya.
Yeah.
Somebody say fire, ya, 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 ya.
Yeah. My God. Jesus.
Umeona watu wanasema, wengine wamemuona simba kwenye picha. Ni kweli. Yesu anaitwa simba.
Yes, Daddy.
Simba wa kabila la Yuda. Inashangaza.
Yes, Daddy.
Simba wa kabila la Yuda. Kuna makabila mengi. Kuna makabila mengi.
Daddy.
Hata wewe una kabila lako. Lakini haijatajwa kabila lako pale kwamba simba la kabila la Kimasai, simba la kabila la Kimeru, simba la kabila la Kihaya. Hawapo. Ukienda China hawapo. Labda utaenda kupata katika nchi moja, Israel. Kwa sababu kuna kabila la Yuda mpaka leo, ambao ukitaka kufuatilia humo ndio jamaa alipatikana huko ndani.
Yes, Daddy. Yes. Yes, Daddy.
Kwa hiyo katika mataifa, katika mabara yote anapatikana kule mashariki ya kati, kabila linaloitwa kabila la Yuda, kabila la Yuda, kabila la Yuda,
Lion of Judah, roll in this place today.
kabila la Yuda lipo mashariki ya kati.
Huyo. Huyo.
Nikawa nashangaa huyu simba wa kabila la Yuda, simba anakaa porini, simba anakula mpaka binadamu. Simba ni mnyama hatari, wanaitaka mfalme
Yes, Daddy. Wapole.
wa pori, mfalme wa kule porini. Kwa hiyo ana ujanja wa kumuua hata tembo, ana ujanja wa kumrukia twiga na kumvunja shingo, ana ujanja wa kupiga wanyama wote hodari wote.
That is true, Daddy.
Kwa hiyo akapewa rasmi ya kuwa mfalme. Kwa nini tembo hawajamuita mfalme? Na ni mkubwa kama hiyo nyumba. Wale wanaoangalia hata kwenye movie mbalimbali, simba anavyoweza kuua mnyama wa aina yoyote. Anaweza akamkamata tembo, akaruka akakaa huku chini ya tumbo, anakaa hivi, alafu anamng'ata, alafu anamkanyaga na kucha kwenye miguu na kwenye hii, alafu anatembea. Tembo anakimbia, lakini anaendelea kula kwenye tumbo. Anaweza karuka akamkamata twiga kwenye shingo, twiga anakimbia, yeye anashindilia, anakamata, anaendelea kunyonya damu, anaendelea kuvunja shingo. Twiga atakimbia, ataenda kufia Longido kutoka hapo. Kwa hiyo akampa kuwa mfalme wa wote wanaokaa porini.
Yes, Daddy.
Huyu jamaa akazaliwa humo katika kabila moja, katika nchi, katika taifa moja inaitwa Israel.
Mm. Mm.
Lina kabila moja kama tu taifa la Tanzania lina makabila zaidi ya 120. Lakini akazaliwa kwenye kabila mojawapo. Alafu akapewa akaitwa Simba wa kabila la Yuda.
Yes, Daddy.
Maana yake nini? Usije ukamfananisha na yule simba. Ukishamwangalia simba kule Ngorongoro, kule Serengeti, ukishamwangalia anafanyaje kazi, ana nguvu gani, anawezaje kumeneji wanyama wote kwa kutaka kufanya chochote. Ukisha kumdadavua, ukisha kumtafsiri, mlete huyu mtoto wa Yusufu, mlete huyu mtoto wa Maria ambaye anaitwa Simba wa kabila la Yuda, alafu anza naye kumtafiti, alafu anza naye kumwangalia, alafu anza naye kumfikiria.
My God.
Ngoja nikwambie, akaletwa baada ya kuona simba ni mfalme wa mituni, simba ni mnyama hodari kuliko wanyama wote, simba ni mnyama mwenye meno wa marefu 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 kuliko wanyama wote, simba ni mnyama ambaye anaweza akakupiga kofi ukaangukia kule porini, simba ni mnyama ambaye ana akili kuliko wanyama wote, simba ni mnyama ambaye anaweza akawinda mpaka wanyama wanaokaa kwenye maji.
Yes, Daddy. Mm.
Nimewahi kumwona amemshika mpaka na mamba, nimewahi kuona anamshika mpaka kiboko, nikashangaa na washikaje. Anakaa na akili zake zote, anakusanya nguvu yote, alafu anakaa karibu na mahali ambapo anachupikia pale, anaanza kumrukia, alafu akishamrukia anamzuia asielekee kwenye maji tena, anaparangana naye. Hata akitaka anageuka anakaa mgongoni, hata akitaka anakaa kwenye tumbo, hata akitaka anakaa chini yako, lakini anaendelea kufanya kazi zake mpaka hakikisha amekumaliza. Nikasema huyu ndiye simba, nikasema huyu ndiye simba, nikasema huyu ndiye simba. Oh, hata wakitajwa masimba wengine mimi siwataji. Huyu simba ndio nayemtaka, simba wa kabila la Yuda, simba wa kabila la Yuda, simba wa kabila la Yuda, simba wa kabila la Yuda.
My God. My God. My God. My God. Huyo.
Nikashangaa simba anazaliwa na mwanamke.
Mm. Mm.
Umewahi kusikia mwanamke amemzaa simba? Nani amewahi kumzaa simba? Wamama, wamama. Maria tu ndiye akajivunia, mtoto wangu ni simba. Akiwa kule mbinguni anasema ni Maria tofauti na wanawake wote, maana wanawake wengine wamewazaa watoto wa kiume na wa kike, lakini mimi nazaa watoto wa kiume na wa kike, akiwemo simba katikati yao.
Yeah.
Mwanamke wa ajabu sana. Sio bure Wakatoliki wanasema Maria umebarikiwa kuliko wanawake wote. Wakatoliki nipungie, Wakatoliki. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen. Amen.
Waislamu wakamuita Nabii Isa. Ndio. Nampenda.
Sana.
Leo atakuwepo kwenye viwanja vya neno na maombi.
Huyo Lion. The Lion.
Kuna watu wengine wanioni kule wanatamani wainuke. Hapa hakuna desturi. Ukitaka kusimama ni wewe, ukitaka kukaa ni wewe.
Wewe. Ni wewe.
My God, my God. Ukitaka hata kulala chini ni wewe, lala.
Lala.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Nikashangaa mwanamke anamzaa simba na meno yale yote na nguvu zile zote.
Simba. Eh. Eh.
Sio bure anaitwa Mbarikiwa.
Kabisa.
Akamzaa simba. Kwa hiyo katika kabila za wanadamu akazaliwa simba.
Jesus.
Huyu Yohana anasema, huyu mzee anasema usilie kwa sababu yupo simba wa kabila la Yuda alishinda ili aweze kufungua kitabu na mihuri zake zote.
My God.
Na kama anaweza kufungua hizo leo, kama aliweza kufungua ile mihuri mbele za Mungu, ile mihuri saba, kile kitabu kilichoandikwa ndani na nje, leo atafungua fungua vifungo ambavyo vimekufunga, atafungua mapepo ambayo yamekufunga, atafungua majini ambayo yamekufunga, matatizo yatafunguka funguliwa, yatasunguliwa sunguliwa, yatararuliwa raruliwa, hayatabaki chochote tena.
Yes. Yes, I Yes. My God.
Angalia, kwa sababu katika kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 Biblia inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye akimtafuta mtu ammeze.
Yes, I.
Waraka wa kwanza wa Petro 5:8. Lakini Ufunuo Yohana 5:5 anasema yupo simba wa kabila la Yuda.
Yes, Daddy.
Sasa nataka tuangalie simba wa kabila la Yuda alishinda ili aweze kushinda kila kitu duniani, mbinguni, kuzimuni, ameshinda kila kitu.
Yes, Daddy. Kote.
Lakini huku pia Petro anasema mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba. Sema ni kama simba.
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 Sasa angalia, weka hilo neno ni kama simba. Lakini hii hapa anasema simba wa kabila la Yuda. Yaani huyu amethibitishwa, amehakikishwa. Kwa hiyo yeye afananishwi na simba. Huyu hapa ni kama anafanana na simba, anakuja kama simba, anataka naye kubariki kama simba, ana matisho kama simba, ana ngonjera zake kama simba, ana meno kama simba, ana nguvu kama simba, ana hiki kama simba, anakuja tu kwa namna fulani kama simba.
Yeah. Oh. Oh. Alibada. Yeah. Yeah.
Lakini huyu ni simba wa kabila la Yuda.
Lion of Judah.
Huyu ni simba wa kabila la Yuda.
The Lion of Judah.
Huyu ni simba wa kabila la Yuda.
Lion of Judah.
Sasa angalia, simba, simba.
Yes, Daddy.
Maana yake shetani anaweza kaja ukamzani Yesu. Hujanielewa? Simba wa kabila la Yuda, simba wa kabila la Yuda, lakini huyu ibilisi anakuja akizunguka kama simba. Sio simba, lakini ujio wake, lakini mwendo wake, lakini na proud yake, hali yake kama simba.
Yes, Daddy. Yes, Daddy.
Kwa hiyo kama hujakaa vizuri, unaweza ukamuona ukamkubali akakumeza.
Yes, Daddy.
Unaweza ukamkubali akakuua. Ngoja. Sehemu nyingine anasema Roho Mtakatifu, jitahidini kuingia kwa sababu njia ni imesonga, ni nyembamba iendayo uzimani. Lakini njia ya jamaa anasema kuna njia pana. Njia pana.
Pana.
Lakini zote ni njia. Kwa hiyo unaweza ukakaa kwenye njia ya shetani ukafikiri ni njia, kwa sababu ni barabara kama barabara.
Yes, Daddy.
Ikitakacho kutofautisha kwake ni pana. Sehemu trela 30 zinaweza ikaenda kwa kupita kote kwa mkupuo. Lakini ya Yesu moja tu ndio inapita. Moja tu, mita 3 tu. Mita 3 tu. Ya shetani anaweza kuwekea mita 1000.
Yes, Daddy. Yeah.
Kama simba. Na kazi yake anataka kumeza. Ameze biashara yako, ameze maisha yako, ameze watoto wako, ameze hatima maisha yako.
Yes, Daddy.
Na ndio maana huyu mzee anamwambia Yohana, usilie, ngoja nikwambie. Wale wameshindwa, lakini yupo simba wa kabila la Yuda. Hakusema kuna simba kama, anasema yupo simba wa kabila la Yuda na yeye yuko hapa, na utamwona sasa hivi atashika hicho kitabu alafu atafungua.
Ayo.
Mwambie jirani yupo simba wa kabila la Yuda.
Yuko simba wa kabila la Yuda.
Yupo simba wa kabila la Yuda.
Yuko simba wa kabila la Yuda.
Siku moja niliota ndoto. Nikwambie ndoto, nikwambie ndoto.
Mwambie Daddy.
Wangapi wako tayari useme? Wangapi wako tayari useme?
Yes.
Niliota ndoto. Nikaota natembea, naimba, napita kwenye mitaa, nikakutana na simba. Yule simba nikakutana naye, nikataka kukimbia. Wakati nataka kukimbia, akaniambia usikimbie. Nikashangaa simba anaongea kama mwanadamu. Akaniambia usikimbie, namba 7 nimekuja ili niweze kukubariki. Nikasema haiwezekani. Simba utaweza kunibariki? Simba unaweza kunibariki? Leo simba anataka kunivunja. Najua mimi kukutana na simba na kuvunja vunja. Alafu unasema unataka kunibariki. Oh, nikakimbia. Nikainua miguu nikakimbia. Ile nakimbia nikashangaa simba nakutana naye tena. Oh, nikaangalia huku simuoni tena. Kumbe ndio huyu amekuja kunikingia huko. Ameniblock. Akaniambia namba 7 unakimbia wapi? Nikasema naogopa. Akaniambia usiogope. Mimi simba nimekuja kukubariki. Nimekuja kukubariki. Nimekuja kukubariki. Nimekuja kukubariki. Nimekuja kukubariki. Nikakimbia. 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 Nikakimbia.
Kimbia. Nikasema siwezi kuhimili kishindo. Oh, akaniambia usikimbie. Nikasema ngoja nisikilize, usinikaribie, simama kule. Akasema ngoja nisikilize, sikukaribie, simama basi nisikilize. Nikasimama, nikawa namsikiliza, akawa anaongea, alafu ni mbaya, sura ni mbaya ya simba, nywele mbaya ya simba, nywele imemfunika mpaka kwenye kiuno, alafu ni mzuri ukimuona, nywele yake imeteleza, meno yake ni marefu, meno yake ni rangi ya yellow, ya dhahabu, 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 rangi ya dhahabu. Akawa anaongea na mimi, nikasema leo nimeisha, maana leo nimeisha kwa sababu nimekutana na simba na simba atanimaliza leo. Lakini kwa nini huyu simba anaongea kama mwanadamu? Simba akaniambia, akaanza kunguruma. Aliponguruma nikaamuka.
My God. My God. My God. My God. My God. There is Jesus.
Yule simba akakaribia. Nilipokuwa chini nimekaa nimelala, sijielewi tena. Akaja yule simba akanilalalia. Ile nimeinuka nikashangaa amenilamba kwenye miguu. Ile kitu inanilamba kwenye miguu, ufahamu karudi, nikashtuka. Niliposhtuka nikamwona yuko karibu na mimi, nikalala. Wakati nalala naangalia huku, akanguruma. Aliponguruma nikaanza kutetemeka, nikaanza kutetemeka. Wakati natetemeka akaniambia, nimekujaza nguvu. Wakati natetemeka akaniambia, nimekujaza upako, nimekujaza mamlaka, nimekujaza upako, nimekujaza mamlaka, nimekujaza nguvu, nimekujaza nguvu. Leo atakuwepo hapa, atajaza watu nguvu, atatetemesha watu leo. Nguvu ya Mungu itajaa leo, itawajaza walio karibu nguvu. Hakuna atakayeondoka bila nguvu, kwa sababu Roho yake yuko mahali hapa.
Jesus.
Wakati nagaragara hapo chini, akaniambia ndio nakujaza nguvu ya kuwa mtu mkuu, nakujaza nguvu ya kuwa nabii mkuu, nakujaza nguvu ya kuwa mtu mwenye mamlaka, nakujaza nguvu ya kuwa saidia wajane na yatima, nakujaza nguvu ya kuwa fungua mapepo na majini na mashetani.
Oh my God.
Nikawa nasikilizia, nikawa nasikilizia, nikawa nasikilizia.
Yes. Yes. Yes.
Ile wakati nasikilizia, akaja akanilamba tena.
My God. Yeah.
Aliponilamba akanigusisha ile nywele, kama nataka kulala, anataka kunilalia. Ndio nikashtuka tena, nikawa nataka kumsukuma. Akaniambia usinisukume, tamani nikulalie, tamani nikae karibu na wewe, tamani niwe karibu na wewe, tamani niwe karibu na wewe. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nikikaa karibu na wewe hautakufa mapema mpaka wakati wangu utakapofika.
My God. My God.
Hautauawa, hautashindwa, hautalogeka, hautapata chochote kibaya katika maisha yako, hautapata chochote kibaya katika maisha yako.
My God. My Savior.
Somebody say fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Somebody say yeah! Yeah!
My God.
Yule simba akawa amekuja akaniweka hapo kwenye mazingira, akanibana.
My God. You.
Bado naogopa, natafuta namna kukimbia lakini naogopa. Akanizunguka zunguka, ikawa mpaka na mimi ile hofu ikaisha. Nikajikuta naenda namshikashika, nikamshika kwenye ile meno yake, nikamuuliza hii meno yako imetengenezwa na dhahabu? Akaniambia ni zaidi ya dhahabu, ni zaidi ya dhahabu, ni zaidi ya dhahabu, ni zaidi ya gold, ni zaidi ya gold. Akaniambia umethubutu kushika? Nikamwambia ndio nimeshika, maana sina ujanja, hata nikikimbia utanimaliza tu. Akaniambia shika. Niliposhika akaniambia utakuwa na vitu vya thamani kama hii meno yangu, kama hii meno yangu.
My Lord. My
Nikaendelea kumshikashika, nikaendelea kumshikashika, nikawa natembea nakuja naye nyuma yangu, mara nakimbia alafu ananirudia tena.
yeah.
Alafu nikaanza kuhangaika pale, nikaanza kumpenda, nikajisikia nimempenda, sitaki tena aondoke. Akaniambia namba 7 nakubariki tu, namba 7 nakubariki tu, namba 7 nakubariki tu, namba 7 hutaamini nakubariki tu.
Napokea.
Nikashangaa simba gani anabariki mtu? Unaweza ukakutana na simba ukabaki tunakimbia. Simba ili aitwe simba ana utiisho, sauti yake utiisho, muonekano wake utiisho.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo akija Kila kitu kinasikiliza.
Yes, Daddy.
Kwa hiyo si watumishi wote wamemkaribia wakamgusa simba wa kabila la Yuda.
Yeah.
Oh, si walokole wote wamemshinda kabila la Yuda. Wako wachache ambao wameruhusiwa kumgusa simba wa kabila la Yuda.
Napokea. My God, Jesus.
Nikamuuliza simba, sasa unanibarikije simba? Akaniambia tembea na mimi. Watakapotembea na mafrimason, watakapotembea na machui, watakapotembea na fisi, watakapotembea na wanyama wa kulogea, watakapotembea na ndege wa kulogea, watakapotembea na wanadamu wa kulogea, waganga wa kienyeji, tembea na mimi simba wa kabila la Yuda. Tembea na mimi simba wa kabila la Yuda. Utafanikiwa utakapoingia, utakapotoka, utafanikiwa usiku na mchana. Hakuna siku ambayo hautafanikiwa na utaitwa mbarikiwa.
Isaiah. Oh my God. Lion of Judah.
Nguvu ibadilishayo haraka.
Hiyo hapo.
Nguvu ibadilishayo haraka.
Iko hapa.
Nguvu ibadilishayo haraka.
Iko hapo.
Nguvu ibadilishayo haraka.
Iko hapo.
Nguvu ibadilishayo haraka.
Iko hapo.
Hey!
Hey.
Nilishangaa. Nikashangaa niko na simba. Kuanzia wakati huo, baada ya kunitokea, baadaye akaja akageuka akawa binadamu.
Yes, sir.
Nikashangaa sio simba tena, ni mwanadamu mweupe kama mnavyomwonaga kwenye picha.
Yes. Yeah.
Nikasema kumbe ni wewe. Akasema ndio ni mimi. Lakini ina maana hujanijua kwamba mimi naweza kuja kwa sura yoyote. Sasa ungekuja kwanza kwa namna hii. Akasema usinipangie.
Yes, Daddy. Yes.
Mimi naweza kuja kwa namna yoyote kwanza.
It is true.
Kwa hiyo ni wewe. Ndio nikawa namkumbatia pale. Ndio ikawa sitaki tena nimwache. Ndio hapa akanionyesha magari mengi, akaniambia unaweza kuchukua, unaweza kugusa. Zipo lakini ni wewe kuweza kugusa. Akanionyesha majumba makubwa marefu, majumba ya kifahari, majumba ya kisasa. Akaniambia unaweza kugusa. Akaniambia ukiweza kugusa ni ya kwako. Akanionyesha mashamba makubwa kule Canada, mashamba makubwa kule USA. Akaniambia gusa, unaweza kugusa?
Oh, Daddy.
Nikamwambia mimi sijui huku ni wapi. Akaniambia huku ndio Marekani yenyewe. Unaweza kugusa? Ai my God. Nikasema basi wewe niwezeshe niguse kwa sababu nahitaji kugusa.
Yes.
Akanionyesha watu wengi, watu wa rangi mbalimbali. Akaniambia angalia. Nilipoangalia akaniambia unaweza kuwafikia wote. Nikawa nashangaa. Akaniambia ni wa kwako, ni wewe utaweza kuwagusa, waguse, wachukue, ni wa kwako.
My God.
Akanionyesha pesa ya kila nchi, dola, euro, paundi, randi. Akaniambia unaweza kugusa? Nikawa naangalia. Akaniambia gusa, fikia kumiliki hela kila taifa nimekuachilia.
Yes. My God.
Wewe sio mtu wa kawaida katika jina la Yesu uliokaa hapa.
Napokea kwa jina la Yesu.
Wewe sio mtu wa kawaida uliokaa hapa na basama kwa jina la Yesu.
Pokea.
Saa ya kumiliki dola hiyo hapo, hiyo hapo.
Hiyo hapo.
Saa ya kumiliki randi hiyo hapo, hiyo hapo.
Napokea, napokea.
Euro, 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 pound.
Napokea, napokea, napokea. Jesus.
Hujawahi kumuona simba, umeona kwenye picha, umemuona kwenye ndoto, umesikia tu, hujawahi kukutana naye. Maana ungekutana naye mawenge ingekuisha. Bado mawenge yapo kwa sababu hujawahi kukutana naye. Leo nitakukutanisha mawenge yapinduliwe ili uweze utasa